Siku nikaa nisikia ni kama watu wanacheka, unajua ile cheko kama la umbea lile. Yaani watu kama polini, hapo nipo polini, yani giza la taa, alafu usiku kucha ukuchi. Yaani hadi nabaki nawaza sasa kwamba huyu mzee ametumia uchawi kusema kwamba huu usiku austopishe kwanza ama vipi? Sina saa kusema kwamba nitaangalia muda, yani hadi naanza kujuta kwamba hadi nikaanza kuwaza, ikafika hadi sasa mimi mwenyewe nikawaza kwamba hapa tukiamka tu asubuhi pa sitaki tena kukaa kwa huyu mzee ama vipi? Inabidi tu niondoke zangu tu. Na hivi vitu mimi niachane navyo, maana huku nishaona kwamba nimeshafeli, anabaki nawaza. Sasa hapa vinafanyeje? Maana watu kama nasikia wanacheka cheka ile cheko la umbea, ni unajua tena wanapokuwepo labda wanakaa wanawake. Wakisema kwamba wazungumzie ile cheko lao la umbea lile wanavyochekaga la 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 la. Yaani nasikia mbona kama huku kuna watu ama hapa nipo karibia na mji wa mtu ama inakuwepoaje? Na huu hapa ni usiku mkubwa sana. Sasa hao watu wametokea wapi? Baada hapo nikaa nimesikia kimya. Sasa watu ni watu aina gani? Mbona kama sielewi? Maana nasikia labda kama mtoto analia, yani kama anavyoliaga watoto vile, yani kama kuna mtu ambaye yupo anambembeleza mtoto vile, yani kama sasa baki najiuliza, kwani huu muda huku misituni kuna watoto? Yani unajua kuna vitu vingine nilikuwa najiuliza maswali, nasema kabisa bani, kama nikutafuta hela nimeshatafuta sana na kusota nimeshasota sana, hadi nafikaga tele sometimes hadi mimi nakataga tu tamaa bani, mimi sitotafutaga tena hela, acha nikae tu kama nilivyo, nikipata poa, nisipopata poa, niishi tu kama nilivyo. Hamna hadi sometimes waga najali kwamba bani mimi sitooa, sitokuaga na mtoto, yani mimi nitakaa tu maisha yangu haya haya, nitazekea tu hivi hivi, na kama nikufa nitakufa tu hivi hivi, na maisha mengine yataendelea. Hadi mwisho wa siku nikaanza kukata tamaa bani, mimi sitaki tena vitu kama hivyo hapo. Nikaa nimekaa. Baada hapo kweli nikaa nimevumilia vumilia ule usiku, mwisho wa siku usiku ukawa kumekucha. Usiku kulivyokucha pale nikaa nimeenda ni porini, yani sehemu ambako kwanza nilipokuwepo na sijui kwamba nilifikaje. Nikaa nimetoka pale porini, nikaa nimetoka toka hadi kwa mzee. Nikaa nimefika pale, nikaa nimemkuta mzee yupo pale. Mzee nikaa nimemsalimia pale, mzee akaniambia salama au jambo si jambo mzee wangu. Ni kwema, ni kwema. Baada hapo ule mzee tumekaa pale mida kama saa ngapi ile, kama saa 4.
Kwa hiyo ombi lako likawa limekubaliwa kwamba utapata nafasi nyingine.
Mzee akaniambia kwamba bana, baada ya kufika pale mzee akaniambia kwamba nataka nikupe sharti jingine hili la mwisho. Na hilo sharti ambalo ukifeli ndio inabidi ufanyeje, ukifeli unaondoka na ukifaulu unatoka na vitu vyako. Na hili ndio la mwisho. Na ukiona yani umejichanganya safari hii, yani umekuja kufeli, yani usijue ukanitafutaga tena, inabidi ufanyeje? Inabidi utoke hapa kwangu, mimi sitaki tena nikuone. Nikamwambia basi mzee ana shida, mimi nitajitahidi mzee wangu. Yani mzee mwenyewe anaongea huko, yani kwamba ajisikii vizuri, yani ajisikii vizuri, hadi mzee sometimes ananilaumu sana, na ananikata hilo jicho, hadi mimi mwenyewe najistukia, anabaki najiuliza sasa huyu mzee huku hawezi akanifanya kitu kibaya huku kidawa, hawezi akaniroga, maana nikipiga mahesabu da sifa ya Kigoma hii hapa ilivyo tena, huyu mzee nilivyofanya hivi tena nimemuuzi, japo kwa ni mganga huyu, labda anaweza kafuta ile swala la uganga akaweka hata ile mambo mengine fulani. Siku bado nikaongea na mzee alivyonisamee, mida kama saa 4 ile tukawa tumeenda wapi? Poli. Nikaa nimetoka hapo, nikaa nimeenda zangu poli na mzee. Tumeenda poli mimi na mzee, tumeenda tumefika kule poli kule. Kwa sababu kila mtu alienda na panga lake. Tukawa tumeenda kukata yani vile vimakuti vikavu vile. Tukawa tumekatakata vile vimakuti vikavu, tukawa tumekata, yani kila mtu akaja na mzigo mkubwa hadi pale kwake, tukawa tumeviweka pale. Akaniambia hebu chimba shimo. Akaniambia kwamba nichimbe shimo ambalo ni la duara. Nikaa nimechimba shimo ambalo la duara. Akaniambia weka miti. Nikaa nimeweka miti. Mwisho wa siku tukawa tumejenga nyumba fulani, ile nyumba ambao ni ya duara. Baada ya hapo sasa, baada hapo tukaanza kufanyeje? Tukaanza kuweka ile makuti, tunafunga funga na makuti, tupo pale na mzee. Huku tunapiga piga story, naambia mzee, mbona mimi kazi mimi naifahamu sana. Na hii kazi mimi ni mzoefu sana wa hii kazi. Yaani hapo naongea tu ni mradi tu ile mzee ni mlagai tu.
Ama nimpe tu ile happy ili asiendelee kujisikia vibaya ama asiendelee kunichukia katika moyo wake. Na kaka pale na mzee tunapiga piga story, mzee ananielekeza fanya hivi, nafunga, naambia mzee, mimi mwenyewe ni mtaalamu, hata kama usiponiambia mimi kazi nimefanya sana, ndio ilikuwa kazi yangu, kumbe ndo mara ya kwanza kufunga vile vimiti na ndo yani nilikuwa hata sivijui. Kweli tukatengeneza ile nyumba ikawa imeisha pale. Alafu tukawa tumefanyaje? Tukawa tumeweka mlango na ule mlango ulikuwa na makuti. Tukawa tumeweka pale. Mwisho wa siku tumekaa pale na ule mzee imefika ile mchana, tumemaliza tukawa tumeenda kutumia chakula. Tulivyokuwa tunaenda tukawa tumetumia chakula. Ule mzee akaniambia kwamba inabidi ufanyeje? Ujiandae. Kama utajiandaa hapa inabidi tufanyeje? Tuingie kazini. Ila utajiandaa kama saa 9, saa 9 hivi, saa 10 jioni ndo tunaingia kazini. Sasa moyoni nikaa nimejiuliza sasa kwamba nimeshazoea kwamba kazi zetu sio waga ni za usiku. Na asilimia nyingi kazi nyingi ambazo ni za waganga huwaga ni kazi ambazo ni za usiku. Sasa hapa ameshaniambia kwamba hii hapa jioni kama saa 10 ama saa 9 tuingie kazini. Ndio itakuwa kazi gani? Mimi mwenyewe nika nimefurahi na nikana kwamba hii kazi sasa ndio itakuwa ni kazi ambayo kidogo ni ya kawaida, ambayo itakuwa ni rahisi kwangu, ambayo nitakayochukua tu hela ama mzee anataka kunipa ofa kazi ya mchana. Ya hata kama kiniambia niende kulala juu ya kaburi nitaenda kwa sababu sitaogopa. Hata kama kitu ikija kibaya kule nitakiona kitu kile kule kinakuja. Nikamwambia basi hamna shida mzee, kweli tumekaa hadi imefika ile pale saa 9 inaelekea saa 10. Alikuwa pale na vijana wake wakawa wamepiga piga ngoma pale, wamepiga ngoma ngoma ngoma, wanacheza cheza pale vijana ngoma zao za asili wanaimba imba. Mwisho wa siku kitu ambacho alichoniambia yule mzee akaniambia njoo, kuna dawa pale, akanigeia ile pale dawa. Alivyonigeia ile pale dawa, mzee akaniambia vua nguo, nikaa nimevua nguo zote, nikaa nimebaki kwenye boxer ile. Sasa baada ya kubaki kwenye boxer, ule mzee akaniambia kwamba inabidi ingia humo ndani katika hicho kibanda. Mimi nikaa nimeingia katika hicho kibanda, akaniambia katika hicho kibanda kitu chochote ambacho utakachokiona humo ndani inabidi usifanyeje, usitoke hadi mimi nitakapokuambia kwamba bani mjukuu wangu toka ama kijana wangu toka, utakachokiona usitoke wala usipige kelele.
Hicho kibanda ulichokijenga hicho.
Na hicho kibanda nilichokijenga, kumbe hicho kibanda kilikuwa kimeandaliwa kwa niaba yangu mimi. Nikaa nimesema basi haina shida, saa hizi mchana, alafu kweli tupo watu wengi nje. Yani kazi mbona rahisi sana. Na humu ndani hadi atakaponiambia nitoke ndo natoka. Nikaa nimeizama zangu kwenye kibanda, nipo zangu kwenye boxer nimetulia. Wana wapo zao kule nje, mzee anafanya fanya maombi yake, wale wasaidizi wake wanapiga piga ngoma pale, matambiko yao ambao wanaojua wenyewe huko. Nikaa nimekaa kwenye kibanda mle. Nasubiria labda niangalie hicho kitu sikioni. Nimekaa kwenye kibanda naangalia hichi kitu ni kitu gani ambacho kitakachokuja humu. Ama anakuja mzimu humu naongea naye nini? Nakaa tu mle, ila japokuwa wale niko nakaa. Nikaa nimekaa ile na wasiwasi. Mzee upo kule nje wanafanya fanya mambo yao wanavyojua wewe, mzee anaongeongea mambo yake ya kichawi. Anaongea stori zake zile za kichawi zile. Anavyojua yeye maombi yake nini, anawaita sijui mizimu, wanapiga ngoma sijui nini na nini. Wenyewe hapo pale nje ndipo nawasikia wanavyopiga ngoma, mzee anavyoongea nini na nini. Sasa mwisho wa siku nimekaa pale yani kama kitu kama cha dakika 40 hivi. Ghafla nikaona kama ile banda limewaka moto. Sasa banda lilivyowaka moto sasa hapa nikaona mbona ile banda tena limewaka moto. Mwisho wa siku ule moto, unajua kwamba ule moto ambao uliopigwa na petroli ule pale unavyowakaga ile ghafla hadi mlangoni nini, yani kama banda lote limewaka moto. Sasa nikabaki najiuliza sasa, kwani huyu mzee mbona kama tena wameniwashia moto huyu mzee, kwamba mbona nakuwa simuelewi. Nikapiga mahesabu kule kwenye gari pale, alikuwa anataka niue kabisa huyo. Tena nafika hapa hivi ananichomea moto, alafu moto unakadi mlangoni. Sasa inakuwepoaje? Mbona mimi nashindwa kumuelewa huyu mzee? Kweli hapa hivi nikisema kwamba nikae ndo hela, kweli kuna hela zile hela za kusema tu kwamba tuchomeane moto tena, hizo zitakuwa tena ni utamu wa hela ama inakuwa tena ni fujo ya hela? Hadi mimi mwenyewe kama nimesema kabisa hizi hela hizi zitanitoka ni sehemu ambako sipo sasa.
Na kama ndo utafutaji wa hela kama huu hapa. Huu hapa utafutaji wa hivi mimi kwangu mimi utakuja kunishinda. Kwa hiyo inabidi kabisa hii kazi kwangu inapoelekea kwamba itakuja kunishinda. Sasa moto kweli unawaka. Unawaka hadi naanza kusikia ile kile kijoto, yani unajua kama yani unapokuwa labda moto ukiwa unawasha sehemu ukisogea unaona nasikia ni kama yani kama unaungua fulani, kadri unavyokuwa unasogea ndo kama hivyo. Sasa moto nikaanza kusikia kile kijoto kile cha moto.
Ukupiga kelele?
Kelele mimi sijapiga hapo, nilikuwa tu mle ndani kwanza nimekaa afu nimekausha zangu niangalie kwamba moto mwisho wake ni wapi. Huku nipo nawaza ukizidi zaidi hapa huu moto utaniunguza, ama unaweza ukazidi zaidi hapa alafu kaishia tu maua huo ukaisha na ukakata. Alafu sijajua kwamba moto umetokea wapi. Nimekaa kwa moto umewaka, moto unazidi tu ile kuwa mkubwa tu. Mbona moto unazidi tu kuniunguza? Hadi nikainamisha ile uso chini ile nisiungue usoni niungue huku. Mbona tu sasa nikabaki najiuliza, huyu mzee kaniwashia moto ili uniunguze ama huyu mzee vipi? Nikakaa pale na wazawaza pale nafikiria. Nikaa nimeona hapa sivyo. Mwisho wa siku nikaona ni kama kimti fulani hivi cha moto kikaja kikanidondokea maeneo huku hivi begani huku hivi. Mgongoni huku maeneo ya begani. Kikaa kanidondokea kabisa ule mti wa moto pafu. Nimeupushi hivi kwanza, ukawa umedondoka chini. Nikaa nimesikia kwamba hapa hivi kweli nimeungua pale. Nikakaa nikaenda navumilia, nikaa nimesema hapa hivi. Nikasema kwamba niendelee kukaumu. Nitakuja kufanyaje? Nitakuja kufia humu ndani alafu moto ni mkali.
Hali ya joto unaisikia?
Haya, hali ya joto kabisa naisikia kabisa, na yule mtu ulivyondondokea ule mtu ambao ulikuwa na moto kabisa maeneo ya begani.
Una maumivu umeyasikia?
Nikasikia kabisa maumivu, nikajua kabisa huu hapa moto, nikaa nimekipushi, nikaa nimedondokea kwa pembeni. Nikaa nimesema hapa hivi inabidi mimi kiukweli siwezi nikakaa kwa sababu moto umeshakuwa mkubwa huu. Yaani kama ndo mzee anataka mimi nikae kwenye moto, huu moto kweli mimi uvumilivu umenishinda. Sasa kwa hiyo kitu ambacho mimi nilichokifanya mle ndani, mimi nikatoka.
Ndio.
Yaani nikatoka hadi wima mlango tu pale, nikafyatuka tu mbio, nikatoka na ule mlango, nikaa nimeupiga teke, nikaa nimetoka nao. Nikaa nimemkuta mzee yupo pale nje. Baada ya kutoka vile nikaenda yani naenda na hema tu. Na hema. Na hema sasa mwisho wa siku kuangalia ile banda, moto kama kasi inaendelea poa. Kasi inaendelea poa, bado mwisho wa siku hapo mzee akaanza kunifokea. Akaanza kunitukana, wewe mambo gani ambayo umefanya? Hapo umekosea. Yaani nilikwambia kwamba usitoke hadi mimi nikwambia utoke, kila kitu ambacho utakachoonana nacho. Ule pale ni moto ambao ni yani ni moto ambao sio wa ukweli na wala kuzuru. Ni kwa niaba ya kuja kukutest kwa sababu hakuna hela ambazo zinazopatikana kiurahisi urahisi tu unazipata, inabidi kwanza upitie ile misukosuko, na misukosuko ndo kama hiyo hapo. Sasa hapo hivyo umeshafeli, ndio umefeli na hamna msaada mwingine, inabidi sasa wewe ufanye mambo yako, uanzishe mambo yako tena mengine, ama uende sehemu nyingine ambako unapopajua wewe. Hadi nikakaa nimeumiza ule moto, ukawa umefanyaje, ukawa umeisha wote.
Au kumwambia kwamba nilidondokea kidogo nikasikia maumivu au vipi?
Kwa sababu muda huo ambao alikuwa anaongea mzee, hadi hata ile nafasi yenyewe ya mimi kuongea nimeikosa.
Alikuwa anafoka sana.
Alikuwepo anafoka sana, hata mimi mwenyewe nikaona kwamba da nimeshamkosea tena na nimemkosea. Mzee akawaka sana, akanifokea kama niambia chukua vitu vyako nenda, sitaki nikuone, wewe unakaa sio mvumilivu nini na nini. Mzee kaongea mambo mengi sana. Da, hadi mimi mwenyewe nikajiona kwamba ni kama choo vile, yani kama sifai. Nilivyomwomba msamaha pale mzee hamna, yaani hata ile kunisikiliza kutaka kunisikiliza.
Kwa sababu hii sio mara ya kwanza tena kumsahau.
Kwa sababu si mara ya kwanza. Da, nikamwomba pale mzee akaniambia hamna. Mwisho wa siku nikaona kwamba mimi nitafanyeje, nika nimechukua chukua vitu vyangu pale. Nikamwambia mzee basi naondoka mimi. Mzee akaniambia na shida. Sasa naondoka pale nabaki nawaza, hela nitapata aje? Na hela nitapata wapi? Ama ni nani ambaye atakaye nistiri? Ama atakaye nisaidia tu, angalau ajitokeza hata bosi yoyote ule, ndio naenda nawaza sasa njia nzima. Na hapo hivyo anaweza akajitokeza hata bosi yoyote kama niambia bwana kijana njoo. Njoo tuishi kwangu, afu nikafika kwa huyo bosi labda ana magari, ana pesa, ana nyumba yake nzuri, ana biashara yake, kama ananiambia bwana mimi nataka tuishi hapo wewe kama mwanangu, ama tuishi hapo wewe kama mdogo wangu. Na tukiishi hapa mimi na wewe tupendane, na mtu yoyote hata kama akija ambaye ni mgeni, yani ajue tu kwamba mimi na wewe ni mkubwa na mdogo, baba mmoja mama mmoja, sijui kwamba mimi na wewe ni mandugu tu wale wa mitaani. Yani ndio nawaza bora hata itokee hivyo nimpate mtu hata hivyo, ama nimpate tule mbaba ama mama, labda wewe ni mtoto wangu, kaa hapa
Kutoka labda katika biashara zako, katika uvivu uko uamini huko.
na uangalie. Kiukweli nilikuwa siamini.
Ndio.
Nikaa nimekaa Nikaa nimefikiria mambo mengi sana, yani njiani nafikiria mambo mengi sana, nitampata wapi mama ambaye atakayenisaidia niishi kama mwanae kwake.
Ulelewe
Yani anilee yani kama mtoto wake, niishi kama mtoto wa nyumbani, niishi naye vizuri, hata kama mtu akija ajue kabisa kweli ndo mamangu mzazi kabisa, sijui kwamba ni mama ambaye alionichukua mtaani akamenihifadhi ama nimpata hata mbaba ambao yani nakaa ambaye ana pesa, yani nakaa nawaza nitafanyeje, na nyumbani hapa nitarudije? Yani nikaa nimekaa na waza na yani nikawaza mambo mengi sana. Nikaa nimeona kabisa hapa kweli maisha yashaanza kuwa magumu na mitihani imeshakuwa mingi sana, na hapa mimi nitafanyeje? Na kazi ninayojua mimi ndo kama hivyo, ni kazi ambayo ni ya uvuvi, na nikipiga mahesabu tena mimi shule sijaenda, mimi ni mtu ambaye hata yani shule ya msingi yenyewe sijamaliza, nimeishia zangu tu kama darasa la 4, nikaa nimeviacha ni kutokana na yale mambo harakati za maisha tu hivyo hivyo.
shule ukwenda.
Nikaa nimeona kwamba hapa mimi nitafanyeje kweli, nikaa nimepiga zangu makonde, nikaa nimeondoka. Nilivyoondoka nikaa nimesema hapa sasa nitaenda wapi, na nyumbani kule ni mbali, afu kama nauli hapa sina. Ila kitu ambacho nilichokifanya nikaa nimeulizia bani ziwani ni wapi, nikaa nimeelekezwa ziwani. Katika kuelekezwa ziwani nikaa nimeenda hiyo ziwani. Nilipofika pale ziwani nikaa nimekumbana na maboti, mitumbwi ya uvuvi nini kama kawaida, alafu nikaa nimeambia pando Kibirizi. Kwa hiyo nikaa nimeenda Kigoma ambao ni Kigoma mjini ambao ni Kibirizi. Nikaa nimesema bora hata kidogo nimefika hapa kuhusu masuala ya uvuvi nitakakaa. Nimekaa pale, nimekaa. Mwisho wa siku ile katika kutafuta tafuta pale nikapitia kweli yani maisha magumu. Kuna sometimes nilikuwa nalala nje kwa sababu ile siku ya kwanza nilipofika pale maisha yalikuwa ni magumu. Sometimes nalala nje, naenda kulala kule ziwani kwenye mitumbwi, nguo tu yani naziweka sehemu. Naenda nalala nje na koma hivyo hivyo. Mwisho wa siku kuna jamaa ambayo aliyokuwa rafiki yangu. Ile ikifika ile mchana tunakumbana kijiweni pale, tunapiga story nini na nini, tunacheka, jamaa tukazoeana naye. Yeye akienda kwao tunashinda tu hadi jioni, tunapiga story, mchana anaenda kwao, yeye anasijui anaenda kula, mimi nakomaa tu hivyo hivyo. Inafika jioni tena hivyo hivyo, jamaa anaenda, mimi naenda zangu kulala zangu nje kwenye mitumbwi kule, mimi nalala kule ziwani kwenye mitumbwi. Nikiamka zangu asubuhi mapema tu natengeneza mazingira yangu na kuwa nipo safi. Tumeendaenda hivyo jamaa katika kuzoeana ile, tumekumbana kijiweni story story. Nikakaa tu kama siku 4, yule jamaa nikawa nimemzoea na yeye akanizoea. Mwisho wa siku yule jamaa akanipa nafasi, nikawa nimeenda kwao. Nilivyofika tu pale kwao, jamaa kanikaribisha kweli, Kigoma wana roho nzuri, hamna tatizo. Nikawa nimefika zangu pale, nikawa nifanyeje? Siku nilivyofika ni chakula ikawa kimepikwa, tukawa tumekula pale, karibu mwanaetu akanitambulisha, bwana huyu hapa ni sister, huyu hapa ni brother, huyu hapa mama. Wote kweli nikawa nimewaona, habari zenu, nikawasalimia, wakanizoea nini. Mwisho wa siku yule jamaa tumeingia mtaani pale, imefika jioni tena tumeenda kupika, tukaenda zetu tena tukala. Baada ya kula tukawa tumeingia zetu mtaani kuzurura zurura. Mwisho wa siku akaniambia kwamba jamaa wangu bwana, wewe unalala wapi? Mimi nikamwambia kwamba mwanangu, mimi inabidi nikwambie ukweli. Mimi nimetokea wapi? Mkoa wa Rukwa, Kalungu pale ndio napoishi, ila huku kuna mazingira yangu ambayo niko hapo tu nayafuata nafanyaje, nafuatilia. Sasa baada ya kuona kwamba mambo yanaenda ovyo ovyo, kwa hiyo ikabidi mimi nifanyaje, nije Kibirizi ambao na mimi nihangaike hangaike, kwa sababu hata hapa Kibirizi mimi sio mwenyeji, na ninapolala mimi nalala nje. Siku zote tangu tuanze kufahamiana mimi na wewe hadi leo mimi nalala nje. Kweli ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo hapa hivi mimi kiukweli mimi hapa sina ndugu. Da, yule jamaa kasikitika, mbona ulikuwa uniambia? Nikamwambia kwamba inaweza kuwa ni vigumu. Yaani mimi nikufuate tu nikwambia bwana, naomba hifadhi ya kulala, nipo nalala nje kabla tujazoeana. Yule jamaa wangu akaniambia, mwanangu haina shida, yote ni maisha, njoo basi. Nikaa nimeenda pale home, nikaa nimechukua vitu vyangu, nikaa nimelala, nikaamka asubuhi, kwa sababu pale kwa wananifahamu. Nilivyolala nikaamka asubuhi, wakanichukulia tu mtu wa kawaida, akapika chai tukanywa. Mwisho wa siku katika ukakaa pale, sasa ule jamaa, bahati nzuri ule jamaa ni mtu ambaye alikuwa anafanya nini? Kazi kwenye maboti. Pale Kibirizi waga kuna maboti ambao maboti waga anapakiaga nini? Simenti, unga wa ngano, yani inapakia ni bidhaa tofauti tofauti, magodoro, viti vya plastiki, vioo, wama unakuta nanasi, mara unakuta maembe, yani vitu kibao, alafu vinapeleka wapi? Ile boti linapeleka Kongo.
Ni humo ndo muhusika.
Na yeye mwenyewe anafanya kazi, kumbe ndo kazi zake hizo hapo. Kwa hiyo muda wote ule ambao walikuwa pale, walikuwa wanasubiria tu kwamba boti lijae, lilikuwa linapakiliwa, kwamba boti likijaa ndio inakuwa kama hivyo. Katika kupiga piga naye story pale, ule jamaa kweli tukaelewana.
Akamniambia ndo kazi yangu, nikamwambia ina shida. Tukaenda hadi kule Kibirizi ziwani, akamenielekeza, bani hili ndo boti ile. Kumbe ndo ile. Nikaliangalia boti nikasema ni kubwa tu, lipo sawa. Ndio hivyo, mlo walikuwepo wanne. Nikamwambia mwanangu ana shida, kama niambia subiria mimi naenda, kwa sababu roboti lilikuwa linaenda Kongo, Kongo ambayo ni Akalemi sasa. Ya, mimi nikamwambia basi mwanangu haina shida. Hilo boti lilivyojaa, akaniambia wale siku ngapi hizi mimi naondoka zangu. Nikamwambia mwanangu haina shida, mimi nipo. Kwa hiyo utakapokwenda wewe utakuja safi safi. Akameondoka na hilo boti. Wakawa wameenda kule, wamekaa kule, wamekaa kama siku 4. Alafu tena wakawa wamerudi, boti lipo tupu, yani wameshamaliza biashara wote. Jamaa akaja tu, tukaonana tena tukapiga story, na pale kwao nilikuwa naishi kama nyumbani, nalala naamka, dua akanizoea mama mama nini dada kaka hivyo, tukazoeana na wenyewe wakanizoea. Kuna sometime hadi inafika ile stage bana, leo inabidi tule chakula fulani tusile chakula hichi. Nikaanza kupata na mimi ile nafasi ya kupanga chakula ninachokitaka mimi. Kutokana na ule karibu na wenyewe wakanichukulia kama mtoto wa nyumbani, au ni ndugu yetu, ni ndugu yetu. Ndugu watu sometimes watu wakija pale, ule mwanao fulani yupo wapi? Mwanetu yupo huyu hapa. Safi. Na naye mama naye akazidi kunitambulisha kwa mandugu anaowafahamu wa karibu, marafiki zake, mtoto wangu. Yaani mimi mwenyewe nikazoeleka, nikaona si ndo maisha. Si bora hata hivi kidogo naishi vizuri na watu. Na mimi mwenyewe nikaa ni mtu ambaye najipendekeza, nilikuwa nifika hadi sometime maji nachota,
Ni sawa.
maji sometime nachota hadi vyombo, nikuwepo nikiona kama wamezubazuba nachukua naosha, ama nikimuona sister anaosha pale, mara aoshe asuze maji ya kwanza tena maji ya pili aweke mle, unakuta hata mimi mwenyewe naenda tu pale namsaidia nini, hadi wanabaki wananishangaa, si uache tu, hamna, niache niache aje. Siku wewe ukiumwa nitakuja kukwambia njoo.
Kuwa nyuma nyuma.
Mimi siwezi nikaacha hii kazi kwa sababu nyote mkiumwa ama mkitoka hatuwezi tukasubiria hadi mtakapopona nyie ndio mje muoshe vyombo ama mpike. Hivyo ni vitu vya kawaida. Sometimes napika naosha vyombo. Kuna sometimes zikinijia yani nafanyia yani najifanya kama ile yani kama kujipendekeza, najifanya kwamba sina akili, kumbe akili ninazo, ili wanione kiuhalisia ni sana wasaidie saidia, hadi mwisho wa siku akatokea kunipenda sana kutokana na yale mazingira.
Lakini kiuhalisia ni sawa.
Wanaweza kazubazuba, mara naosha vyombo, mara napika, naenda sokoni kununua manunuzi pale ya kupika nini. Yani mwisho wa siku yani wakatokea ile kunipenda. Nimekaa zangu pale sasa, muda mwingi jamaa wangu alivyokuja nini. Baada hapo jamaa wangu kuna mishi fulani tena kama niunganishia pale, nikaa nafanya pale pale, napata 100, 200, 300 ziwani pale, nachukua mabox naweka kwenye boti, natoa, ndio kazi yangu tu pale ile ya kawaida kawaida. Sasa mwisho wa siku mimi nikawa nimemfuata yule jamaa wangu, nikaa nimemwambia bwana, ndugu yangu, hapa hivi kuna kitu inabidi mimi nipo nataka nifanye, maana mimi naona kama maisha sielewi. Kwa hiyo inabidi tunafanyeje? Na mimi nipo nataka mimi nipate 100, 200, 300. Labda eti kwamba ningempata hata mtaalamu ambaye ipo vizuri akanipa hata dawa zile za biashara, angalau hata kama nikifanya biashara nifanyikie. Yule jamaa wangu akawa ameniambia, mbona waganga hapo? Waganga hapo. Nikamwambia mimi sitaki waganga ambao ni wa huko Kigoma, kwa sababu ni mwenyeji wa kule Kongo, mara kwa mara wanaendaga. Kwa hiyo unajua unaweza kanisetia hata mazingira ukajua. Kama niambia hamna kule Kongo, kwanza kuna mama fulani ambaye ni mganga anasifika na anaishi wapi? Anaishi Kalemi, ila maeneo mapolini polini, sijui ni sehemu gani. Ila mama anaziwa tu ile, anaziwa moja. Nikaa nimestuka, yule mama anaziwa moja, ndio anaziwa tu na ni mtu ambaye yupo vizuri. Nikaa nimemwambia basi haina shida, tufanye hizo harakati basi niende kumwangalia huyo mama. Kwa hiyo jamaa wangu kwa sababu ni Alwata ni pale, mimi nikaa nimepanda kwenye boti, yani nikaa kama mfanyakazi kwenye boti, na mimi nikaorozeshwa kama mfanyakazi kwenye boti. Pale mizigo kama imekusanywa, nikaa nimechukua na mimi nguo zangu nikaa nimepakia, tukawa tumeondoka. Tulivyoondoka pale tukawa tumefika wapi? Tukawa tumefika Kalemi. Tukafikia kabisa bandarini, kabisa bandarini.